Angel.
Abe, ngoja nakurudia baadaye.
Angel. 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 Angel.
Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali.
Ondoka! Ondoka!
Wewe si unajikuta mchawi sana katika hichi kijiji. Sasa nikwambie kitu ambacho ukijui. Wewe uchawi wako sawa, unitishi kwa lolote lile mzee. Loga mchana, loga usiku, loga asubuhi, unitishi. Na ikiwezekanavyo, kachukua uchawi wa bibi zako, kachukua uchawi wa babu zako, kachukua uchawi wa babako mpaka wa mamako, mpaka aliyekufundisha uchawi. Changanya fuja hapa wewe mzee. Unitishi kwa lolote na uchanganye kwa lolote. Na ikiwezekanavyo, sawa, njoo kwangu nitakuazima uchawi ulioshindikana ili tupambane vizuri. Maana naona uchawi ulionao unaiga we mzee. Na ukitaka kunichokonoa zaidi, ukitaka kuendelea, nitakuharibu. Nitakuharibu we mzee. Usitake kuyachokonoa ama usitake kuchokonoa mzizi wa mgomba uliojificha pembezoni ya mto. Utaibua yaliyofariki. Nitakukata miguu niweke mfukoni, nikaning'inize mlangoni kwangu, nifanye kama pazia.
Wanarogwa watu hadharani. Na ni tamaduni za wapi? Mtu akifa anavishwa sanda nyeusi.
Miskule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Sasa mke wangu, wewe uishie hapa, urudi nyumbani.
Nirudi nyumbani kufanya nini? Mimi leo sirudi, nataka tuende huko kote shambani.
Sasa si unaona hali yako bado haijawa sawa.
Haijawa sawa kufanya nini bana? Mimi nataka tuende wote.
Sasa uende shambani ukafanye nini na wewe?
Lakini baba unaenda ukako mazima, unachelewa, afu unajua dada yako kidogo tu anaondoka.
Nimempa maelekezo bana. Unajua wewe mke wangu, tatizo lako ni moja. Kauzuri kako. Yaani ni kilima tu kajembe kamoja hivi ta kwanza kanda.
Ganda.
Sasa tutamaliza kulima hapo.
Unawahi?
Basi nitawahi sasa, sawa? Uende nyumbani. Alafu usipitie hii njia. Nataka upitie hii.
Sasa mume wangu, kwa nini nisipite tu hapa nje tuliokuja niwahi kufika?
Hakuna hivi vikona kona vya huku. Kwanza nahisi unanichiti.
Yaani mimba kubwa ino kuchisina nani sasa afu kitu ambacho kijui kijiji chote hiki wewe ndo mwanamume sawa.
Umemaliza. Sawa sawa. Lakini sasa uende nyumbani basi.
Unaniletea nini?
Amioko.
Mimi nimechoka sasa, kila siku mamiogo tu.
Uviteko na wewe. Haya, nenda nyumbani sasa, tutajuana huko nikifika.
Na uwahi kurudi.
Alafu jioni.
Nini? Jioni imekuwaje?
Ni tumbo limeshashuka hilo.
Faima, nakupenda sana, nakupenda, ndio maana nimeleta posa kwenu. Hivi Faima, kuna wanaume wangapi katika kijiji mpaka mimi ndio nimekuja kukuletea wewe posa? Faima, nakupenda, nakuhitaji, natamani wewe ndio mke wangu.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kwa sikupendi? Nimeshakwambia kuwa sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji, na sijawahi kufikiria katika maisha yangu.
Faima, kosa langu kukupenda. Leo nadiriki kuinua mkono wako kunipiga mimi. Faima, mimi nakupenda. Faima, mtambue hisia zangu.
Baba, ishia hapo hapo. Unanisikia wewe? Nikome. Mwili wangu sio jalala. Hivi wewe ni mtu gani usielewa? Nimeshakwambia sikupendi, sikutaki na wala sikufikirii katika kichwa changu.
Faima, kosa langu kukupenda. Kosa langu kuleta posa ili nikuoe. Nakupa hatima ya maisha yako. Leo unanipiga kofi, unanipiga banzi. Faima, nakupenda. Faima, jali hisia zangu. Wewe ndio mwanamke wa moyo wangu.
Tena nisikize kwa makini. Ukiendelea kutia mguu wako mahali hapa, nitakupiga makofi zaidi ya yule nilokupiga. Nisikize vizuri. Naomba utoke nyumbani kwetu muda huu.
No, Faima, unaharibu.
Na sitaki kukuona.
Unaharibu. Faima, mimi wa kwako.
Toka kwetu. Wewe.
Unakosea Faima. Faima, Faima, unakosea ile lakini.
Toka kwetu wewe.
Faima, hilo.
Mtu gani usielewa wewe? Hujui maana kukataliwa au?
Sawa, ila mimi nitarudi. Sawa.
La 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 la.
Wewe eti katumbo kameshuka. Yaani na tumbo yote ile unataka kufanya nini? Unataka kusemaje?
Sasa jamani, si kuna staili maalum.
Staili maalum wapi? Wewe nenda huko shambani ukalime. Kwanza sikia hata nyumbani ushanitisha. Nenda kwa mama yangu.
Kwa hiyo wewe tukigombana tu kidogo unakimbiliaga kwa mama yako.
Kwani hapa tumegombana? Mimi sitaki. Yaani siwezi tumbo lote ile eti uanze kuniambia jioni jioni tufanye nini? Wewe nenda shambani.
Uwai nyumbani sasa na natema mate yakikauka hujafika tunakosana. Kalie kwanza. Aka. Sungu ninajua kuchagua mimi. Ona. Ije nikajikata na jembe. Shambani huku.
Oa, tulia basi uniambie. Mbona una wengi? Umepatwa na nini na shida gani mpaka nimekuta kwenye ile hali? Huku nini? Niambie basi, mbona tuliza presha uniambie. Nini? Niambie basi.
Nimemwona mtu amefungwa. Yaani amefungwa sanda nyeusi.
Sanda nyeusi?
Ndio.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi?
Nipeleke nyumbani kwetu, nipeleke.
Nyumbani? Yaani nyumbani kweli hatujamaliza hata kilichotuleta, twende nyumbani sasa hivi? Ah, baby mimi sikukubali kweli.
Siwezi kuishi huku.
Nisikilize, utaishi hivyo hivyo, upo na mimi. Sawa? Ila nyumbani hatuwezi kwenda sasa hivi. Msubiri tu hata kamwezi hivi visiku visiku tumalize jambo hilo tuleta huku. Tutaenda tu, sawa? Sawa. Ah, tulia sasa. Tulia, unajua kipenzi changu ni mzuri, afu nakuona unajiogopesha ogopesha mamuvi mengine usio unaangalia.
Naomba unisaidie. Nisaidie, mimi sijafa. Wamenichukua mzee Juma na wenzie kisha kuniweka ndani ya nyumba ya mzee Juma. Naomba unisaidie.
Wewe ni nani?
Mimi ni Navi.
Naomba unisaidie kuambia watu msibani kuwa mimi sijafa na wasinizike. Nisaidie, nisaidie!
Unajua tangia tumeanza kula hapa, yani kuna kitu kichwani hakijakaa sawa.
Kitu gani?
Wewe ulienda kumwambia Abu Mtani kwamba Mzee Juma amekufuata. Sasa kama unaenda kumwambia, kwa nini usiolewe na Abu Mtani ili Mzee Juma apunguze kukufuatafuata?
Kwa nadhani kuolewa na Abu Mtani ndio kumaliza matatizo ya familia yetu. Si ndio atasambaratisha familia yetu kabisa.
Na hata hivyo sasa Abu Mtani kaenda kamtukana. Yaani kamtukana ile haswa.
We.
Lakini ingekuwa mimi yule mzee na hivi simpendaji, ningemkata hata makofi.
Ila wewe, ona baba kumkata makofi yule mzee.
Sio nichukulia poa.
Yeye anasema mdogo wangu ana mambo mengi. Mimi sikuamini hata.
Afu bora nichukuliaga poa sister.
Mimi hata sikuamini, labda nije nikipata ushahidi hapo ndio nitaamini.
Afu kuna kitu nilifikiria nikaona kitakuwa njia sahihi.
Gani?
Ndio nikunong'oneza.
Wewe hapo sawa. Yaani kata simu ngapi anti mdogo wangu ni leo. Kila sasa tuende.
Sisi nakwambiaga na akili.
E bana, ili ni bege lisiloliwa kubwa la maadui kabisa. Dunia siku hizi ipo kiganjani, yaani bila kiganjani basi hauwezi ukafurahia maisha bana. Hapa nazungumzia masuala ya internet, wale wazee wa bando, wazee wa kuchati, wazee wa kuperuzi, wazee wa kuangalia mambo ya mitandao. Hapa namzungumzia Jaffa the Don. E bana, huyu jamaa Jaffa the Don anatoa ofa za vifurushi, vigezo na masharti, uwe na namba yako tu ya Halotel. E bana, ukiwa na shilingi 5,000 unaungwa GB 5, ukiwa na shilingi 10,000 unaungwa GB 10, ukiwa na shilingi 20,000 utaungwa GB 20, ukiwa na shilingi 30,000 ni GB 30. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupandisha dau la fedha, basi ndipo unazidi kujimiminia ma GB kibao, na hizi GB zinadumu kwa ndani ya mwezi mzima. Sasa sisi tunamwamini Jaffa the Don. Wewe nani usiyemwamini? Kama mimi nimemwamini, basi na wewe mwamini Jaffa the Don. Kigezo na masharti, uwe na namba ya Halotel, lakini ili kumpata Jaffa the Don ya kuunga vifurushi, na anatumia namba hii hapa ni 0785593688. Jaffa the Don, habari ya mjini.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi? Msukule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga. Wanakufa watu
Tahadhari.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza, mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza, ukuari sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali, mauzauza.
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza,
mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
Jamani mauzauza,
shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda,
ninaona mauzauza.
Haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi.
Haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi.